Udhina lilladhina yuqatiluna biannahum dhalamu, kwamba wameidhinishiwa waaminio kupigana kwa sababu wamedhulumiwa. Lakini kama hakuna dhulma ya kiasi hicho, hakuna fundisho la kwamba Waislamu wakapigane vita. Na masharti mengine pia yapo, wawe na kiongozi, wawe na taratibu zingine. Sio fujo tu la kutoka mtaani katika hali kama ya nchi yetu unasema unapigana jihadi. Unapigana jihadi na nani, kutoka wapi? Huyo adui unayopigana naye ni nani? Amekaa wapi? Unasema mimi napigana jihadi na serikali isiyo ya Kiislamu kwa mfano, au na kundi fulani. Wako wapi watu wamezagaa wanakaa mpaka ndani ya nyumba yako, ndio mnapigana vipi? Au wanakaa mtaani, watoto wako, pengine ndugu zako, wafanyakazi wenzako kazini. Kwa hiyo si jambo la kushtukizia tu ukasema kwamba watu sasa ni jambo ambalo nataka nidhamu na taratibu, kama ikibidi na ikilazimika kwamba watu wajilinde kwa neno, kwa sura ya dini. Na swala la sasa hivi la kaka ambaye ameuliza kwamba Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya hasa inajihusisha vipi, kama nimelielewa, inawashirikishaje taasisi zingine za Kiislamu. Ndugu yangu Bwana Isa, kwanza ni kueleze kwamba Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ipo kwa ajili ya kushirikiana na kila mtu, lakini lipo wazo lisilo sahihi bila shaka miongoni mwa Waislamu kwamba pengine hata sisi si Waislamu. Wapo watu tunapowaalika, na mara zote tunaalika viongozi mbalimbali kwenye hafla zetu, wawe Wakristo, wawe Waislamu, wawe Wahindu, na mara kadhaa katika ofisi ambazo hatupati hata jawabu ni taasisi za Kiislamu, hata ile kujibiwa tu kwamba bwana, barua yenu tumeipokea lakini hatuji, pia mara nyingi sana hatujibiwi. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi hatuna tatizo, sisi tunamuita kila mtu, bali tungefurahi mno kushirikiana na wale ambao angalau wanatamka kalima, wanampenda Mtume sallam, wanajihusisha na Mtume Muhammad sallam ambaye sote ni mtume wetu. Lakini kama mtu hataki tumfanyeje? Hiyo ni jawabu moja. Kwa hiyo mara nyingi tunawaomba tushirikiane, tunawaalika kwenye mikutano yetu, lakini hawatokei kwa dhana kwamba pengine hata sisi si Waislamu. Ni dhana yao, lakini ujue kwamba sawa na fundisho la Kiislamu, sawa na fundisho la Mtume mtukufu sallam, hakuna mtu ambaye anatakiwa amhukumu mwingine kwamba huyu si Muislamu. Mtu aliyetamka shahada ile tuliyosema, kalima, tamko la kwamba mimi ni Muislamu, huna haki mwingine wa kusema kwamba wewe sio Muislamu, ya kwamba shahada yako uliyotamka si sahihi, ya kwamba wewe ni mnafiki. Aliye na mamlaka hayo ni Mwenyezi Mungu peke yake, na yeye mwenyewe amejiachia, atahukumu lini mwenyewe anaotaka. Lakini mwanadamu huna haki ya kumwambia mwingine madamu amejiita mimi ni mtu wa dini fulani, ukamwambia wewe muongo bwana, wewe sio mtu wa dini fulani. Mamlaka hii huna. Kwa hiyo hilo. Lakini pia ujue ndugu yangu kwamba hata setup hii sasa tunaongea tu ukiwa kama ni nini, nikupe changamoto kama uko baraza kuu au popote, setup ya taasisi za Kiislamu hapa nchini petu haiko kwenye sura hasa ya kuwakilisha Waislamu kama pengine hata ilivyo setup ya taasisi kama za Kikristo. Nadhania ndugu zetu wa Kristo kama wapo wanaelewa kwamba kuna CCT, kuna nini ambazo zinawakilisha makanisa ya aina fulani yote, ikiwa ni taasisi ya Kipentekosto inawakilisha. Lakini hapa kwa mfano ukiuliza BAKWATA kwamba hasa mnawakilisha taasisi zipi, watakwambia sisi ndio jumuiya kuu ya Waislamu nchini Tanzania, sawa. Lakini wapo baraza kuu mmewaita vipi? Wapo Ansari Sunna mmewaita vipi? Wapo Shia Ithna Asharia mmewaita vipi? Wako Aga Khan wanajitambua kwamba ni Waislamu. Hizi taasisi, achilia mbali hiyo Ahmadiyya, mmeziwakilishaje? Kwa hiyo aina ya uwakilishi wa Tanzania kitaasisi hauwakilishi sura ya taasisi zote, ambapo nafikiria mfumo sahihi ungelikuwa huu kwamba taasisi kama BAKWATA ilitakiwa izishirikishe taasisi za Kiislamu zote kwa mujibu wa imani. Kama Shia, kama Ibadhi wapo, kama Aga Khan wapo, kama Ahmadiyya wapo, kama Ansar Sunna wapo, yote anayejitambua kwamba zile zilitakiwa ziwakilishwe kwenye umbrella fulani ambayo hiyo ndio inaweza kujitaja kwamba sisi ni wawakilishi wa taasisi za Kiislamu. Lakini kwa sura iliyo leo ni shagala bagala tu, ambao nadhani hata wewe ni shahidi kwamba hata BAKWATA yenyewe haieleweki kwamba inatambulika na Waislamu au vipi. Hiyo sio kwamba najibu kwa kuwaona ya choyo, najibu kwa hali halisi ninavyoiona, na mwingine yote anaweza kuwa na maoni yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Salum, mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika shahada ya kwanza ya uzamili katika fani ya mipango miji na vijiji, Chuo Kikuu Ardhi.
Swali langu la msingi ambalo kidogo linanitatiza, naomba mwalimu msaada. Nimesikia katika mazungumzo umezungumzia kiongozi Hadhrati, kama sijamkosea, Mazra kama sijamkosea, ambaye ana act kama ni khalifa kwa wale wafuasi. Sasa kuna jambo linanitatiza kwamba ninaofahamu khalifa unapokuwamo, ndio maana kunakuwa lazima kuwepo na dola ya Kiislamu. Sasa nataka nifahamu kwamba uwepo wa khalifa ambaye tunaona sasa hizi kama ulivyomzungumza yupo Uingereza na nyinyi mko Tanzania, dola yenu hasa ni ipi? Ambapo dola kimsingi tunazungumzia suala la jihadi ya nafsi ambayo imezungumza ni kufikisha. Ina maana tufikishiane wengi, tukishakuwa wengi tutengeneze dola yetu. Tuishi hapa, tutamtambua khalifa. Kwa hiyo hilo linanitatiza kidogo, naomba msaada. Kwa upande mwingine kuna yaliyozungumzwa ya jihadi hapa na pale, watu wanafanya harakati za hapa na pale, ambapo kimsingi sisi tupo katika, hatuna dola kama Waislamu katika Tanzania. Kwa hivyo tunaongozwa na sheria ambazo zimetungwa na watu, ambapo penginepo sheria zingine zinakinzana na utaratibu wetu wa Kiislamu. Sasa suala hili ukazungumza kwamba Uislamu maana yake ni utii au unyenyekevu, neno lingine sahihi. Kuna masala ya sheria za nchi ambazo huwezi kuzitii. Sasa hili linanisumbua sababu siku moja, sidhani kama ni sahihi sana, sababu mimi mwanafunzi, utanisaidia. Nilisikia kwamba kuna hadithi moja inazungumza kwamba Bwana Mtume alielekeza watu kwamba ukiona mtu anafanya jambo baya basi umzuie kwa mkono. Ukiona umeshindwa kufanya hivyo kwa mkono basi tumia maneno yako, zungumza. Ukijiona wewe mnyonge sana na umeshindwa vyote basi lia. Kwa hivyo mimi naona kwamba tutakuwa hatujaitendea haki hadithi kama ni sahihi, japokuwa sina utaratibu wa mapokeo yake, kwamba wanaofanya harakati za kupinga vitendo, kwa mfano umesikia sasa hivi kinachotokea Uganda na penginepo kitakuja hapa, ushoga unaingia. Tutasikia sasa hivi viongozi wote wanapitisha ushoga, na sisi Waislamu tutakuwa tunashangilia ushoga umeshapitishwa kwa sababu tunatii viongozi wa nchi, itakuwa ni tatizo. Ndio maana sasa wengine wanafanya harakati kuhakikisha kwamba tunazuia hivi vitu. Mwingine hawezi kuzungumza, anajaribu kuonyesha kwa vitendo. Sote tunaweza kuzungumza. Kwa hivyo nitaomba pia msaada kwenye hilo, sababu mimi nahisi kwamba wanaofanya harakati ni kwa sababu kila mmoja anachagua njia yake ya kufanya harakati kwa namna Mungu alivyomwezesha. Lakini mwisho kabisa ningependa kufahamu kama Ahmadiyya, kama Waislamu kwa ujumla, tumefundishwa kwamba tushikamane na kamba ya dini ya Mwenyezi Mungu, tusifarikiane. Lakini tumeona leo kuna makundi mengi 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 sana duniani. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba msaada kama Ahmadiyya, mna ushauri umma kitu gani sasa hivi ili kuepuka kwamba ili angalau Waislamu turudishe unity ambayo imepotea na kuwemo kwa makundi yanayosemekana si chini ya 72. Nashukuru sana.
Kwa kweli ni maswali mazuri sana na ya msingi ambayo kama nilivyosema yanasumbua vichwa vya wengi miongoni mwa Waislamu. Niseme ndugu yangu kwamba hata mimi nilikuwa pengine na mawazo makali kushinda wewe. Nilikuwa mwanaharakati kiasi fulani, ingawaje nisipige mstari kwa uzito, na nilijiunga na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya nikiwa Ardhi Institute by then, ilikuwa hata haijaitwa Ardhi University kwenye miaka ile ya 1992 93. Kwa mimi nilikuwa na mawazo hayo ya kiharakati sana kiasi kwamba miaka yetu pale kidogo palitokea kashikashi nzuri pale tulipojiunga mwaka wa kwanza chuo cha Ardhi. Lakini baada ya kujiunga na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya nikabaini kwamba kumbe jihadi na mtazamo hasa wa kupeleka Uislamu kwenye ushindi ni upi, ambayo labda na mimi nichangiane na wewe mawazo kile ninachokielewa. Kwanza juu ya wazo la khalifa na dola, hili umelitaja kwamba kuna mtu tumemwita khalifa. Ni kweli tunamwita khalifa na jina lake ni Mirza Masroor Ahmad. Nafikiria kama hapa halikutajwa basi ndani lipo pengine, ya His Holiness Mirza Masroor Ahmad kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo Mirza Masroor Ahmad ndiye khalifa wa tano kwa sasa, tunamuita wa Masihi aliyeahidiwa. Ndugu yangu, ukhalifa na dola ni swali kweli, lakini inabidi tulielewe kwenye mazingira mazuri sana. Wakati mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja au alipoletwa na Mwenyezi Mungu akaufundisha Uislamu ukakubalika ulivyokubalika, alipoondoka bila shaka ukhalifa kwa maana ya sura ile ya makhalifa waliomwakilisha Mtume walichaguliwa, akianzia Hadhrat Abubakar radhiallahu anhu. Kwa hiyo ukhalifa wake anauchukua tayari Uislamu unamiliki dola. Kwa hiyo kilichozaa dola pale sio ukhalifa, kilichozaa dola ni ujumbe wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukhalifa ukaiendeleza ile dola. Lakini ieleweke kwamba khalifa hasa kama alivyo nabii si kiongozi wa dola kwa dhahiri, si kiongozi wa kidunia, si lazima awe na nchi. Khalifa akiwa anamwakilisha nabii ni kiongozi wa kiroho. Yoyote anayemkubali yeye mahala popote juu ya uso wa ardhi, hata kama anaishi nchi yoyote, hata isiyo ya Kiislamu, anatakiwa awe kiongozi wake. Khalifa tuseme hata wakati ule mtukufu Mtume sallam akiwa ni mtume yuko Madina, alikuwa na wafuasi waliobaki Ethiopia, ambayo Ethiopia ilikuwa ni nchi ya Kikristo na imeendelea kuwa ya Kikristo pengine hadi leo. Lakini wale je, hawakuwa wafuasi wake? Wale hawakumtambua Mtume sallam? Wale hawakuitambua dola ya Kiislamu? Waliitambua bila shaka. Inasemwa hata miongoni mwa sehemu ambazo Uislamu uliingia mwanzo pengine wakati wa ukhalifa ni pamoja na pwani ya Afrika Mashariki. Hao pia kama mawasiliano yangekuweko, walikuwa wawe na wamjue fulani kwamba ni khalifa wao, na bila shaka walimjua, aina ya mawasiliano yalikuweko. Kwa hiyo wazo la kuunganisha khalifa na dola ndiyo kosa kubwa ambalo pengine leo linafanywa. Khalifa ni kiongozi wa kiroho, si lazima aongoze dola, si lazima, nasema si lazima aongoze dola. Na pengine ndugu yangu, kama kuna kosa niseme, au pengine tatizo lililotokea kubwa katika umma wa Kiislamu hata wakagawanyika, ni mkanganyiko huu kati ya khalifa na dola. Wale waliodai, kama umesoma historia, waliodai kwamba kwa nini waendelee kuongoza Bani Hashim, sisi watu wa Bani Umayya hatuwezi kuongoza. Wale walisahau kwamba yule pale sio kiongozi wa nchi hasa, yule ni kiongozi wa kiroho. Unapochanganya mamlaka ya khalifa na dola, mkanganyiko mkubwa unakuja. Kama mimi simtambui khalifa huyu, lakini tayari ni kiongozi wa nchi, napata dialema kati ya kufanya maamuzi, namtambua hapa au namtii hapa kama khalifa wa Waislamu, khalifa wa jumuiya, au namtii kama kiongozi wa nchi. Kwa hiyo njia iliyo sahihi kabisa na ya salama kabisa ukiuchunguza Uislamu na mafundisho yake ni khalifa kuwa mbali na dola, ili aweze kuiongoza dunia yote. Khalifa akishajifunga kwamba mimi ni Msaudi Arabia, unawaambiaje wa Iraq na wa Syria na wa Tanzania na Waingereza? Mtu yuko ndani ya nchi isiyo ya Kiislamu, lakini ni muumini wako, unamuongozaje kwa kujifunga na nchi? Lazima khalifa ajiweke huru na mamlaka ya au awe huru na mamlaka ya kinchi ili aweze kuiongoza dunia yote. Kama atajifunga na nchi fulani, ameshakwamisha maendeleo. Kwa hiyo ndugu yangu, hata leo kwa mfano itokee ambayo harakati hizo zinafanywa kwamba watu wachague khalifa na zinaendelea kufanywa, ambazo zimeshindwa na zitashindwa, kwa sababu kama nitakapojibu mbele, hili si jambo la kibinadamu. Unaona eh? Khalifa yule kwa mfano achaguliwe king fulani Saudi Arabia kwamba ni khalifa. Sisi Waislamu wenyewe Irani pale jirani watasema hatumtaki, ni Msuni. Si kwamba ibadhi, hatujazungumzia makundi mengine. Hata achaguliwe hapa petu, hapa hapa watatoka watu waseme hatumtaki. Njia salama kabisa ndugu zangu, ndugu yangu na wengine wote, ni khalifa kuwa mbali na dola. Ukhalifa unapochanganyika na dola, matatizo yale yaliyoupata ukhalifa wa mwanzo na yaliyokuja kuipata Ottoman Empire mwishoni, ambayo ilikuwa mkanganyiko kwa Waislamu kwamba sasa tunaitii Uturuki au tunamtii khalifa.
Na ukhalifa wenyewe ukaishi hapo hapo kwenye karne ya 19 na ukasambaratishwa. Kwa hiyo kuunganisha ukhalifa na dola si wazo sahihi, na ndio linaloweza kuleta utata na pengine isiwezekane, kwa sababu ujue kwamba khalifa akija anatakiwa awe wa dunia mzima, awaongoze waumini wote duniani kote. Atawaongozaje? Kama nilivyosema, kwa kuwepo tu kwenye nchi moja na kujifunga na nchi fulani. Lazima khalifa au khalifa usijifunge na nchi ili iwe huru kuwaongoza watu wote, na kama ambao pengine upo utaratibu tu kwa mfano, ingawaje ukhalifa ni utaratibu makini zaidi, utaratibu kama wa Pope, tunajua kwamba ingawaje yupo Vatican pale na nini, lakini ile Pope system kama ilivyo haijajifunga na nchi ya kwamba lazima uwe Muitali au nini ndio unaweza ukawemo kwenye utaratibu ule. Na juu ya swali la pili la harakati za jihadi, ndugu yangu, na kwamba kwa sababu hatuna dola basi tuendeshe harakati vyovyote tuwezavyo mahala popote pawapo, na ukatoa mfano wa utii na unyenyekevu kwa sheria za nchi, na kwamba Mtume sallam ametufundisha anaye ona kosa aliondoe kwa mkono wake, akishindwa aliondoe kwa ulimi, akishindwa au umesema alie, lakini hadithi nasema alichukie moyoni mwake. Bila shaka hili pia ndugu yangu ni suala ambalo mtu inabidi alitafakari kwa makini sana ili aweze kujua amesimama wapi na anawezaje kusaidia Uislamu mahala alipo. Utii wa dola, nisisitize tena, ni jambo la lazima kwa Muislamu. Sheria ambayo inakwenda kinyume na sheria ya Kiislamu, ile aya imeshatwambia hiyo tuiache. Kama umetoa hapa mfano wa ushoga, ushoga ni habari ambayo utaingiza katika dini gani? Hatutaji tu Uislamu, dini gani? Hilo ni kosa kama yalivyo makosa mengine mengi. Muislamu au mtu wa dini unatakiwa uachane nayo, na kama serikali yako itakulazimisha, kama ipo serikali kwa mfano ya kulazimisha kwamba watu wote wawe mashoga, basi hilo kama hilo unaachana nalo, kwa sababu dunia imejaa mambo mengi. Si viwanda vya pombe vimejaa kila mahala, na pombe zinauzwa mpaka barabarani hapo, kenda chini viroba vipo, na pombe ni haramu, lakini tunaendelea na maisha haya na pombe zikiwemo. Na kama we ni Muislamu hunywi ile, we swala lako si kwa nini ipo ndani ya duka, sawa na mamlaka yako, kwani mimi nisiinywe? Huna mamlaka ya kufunga viwanda vyote vya pombe, utakufa we na viwanda vitaendelea. Hadithi ile ya Mtume sallam inatupa daraja sawa na uwezo ulionao. Uwezo pale ni pamoja na mamlaka, uwezo pale ni pamoja na wapi umesimama katika jamii, sio uwezo tu wa mkono. Mkono pale maana yake ni kwamba kama mtu unayo mamlaka katika jamii, unayo mamlaka katika nyumba, unaweza kutumia mkono wako kuwalazimisha watoto wako hili musifanye, lakini huwezi kwenda kuwalazimisha watoto wa wenzako, wala sio kutumia nguvu kwenda kuvunja kwa mfano baa ya mtu ukaichoma moto pale, ndio umeondoa kunywa pombe. Uchome kwa mfano, mimi nakaa jirani na Kisuma baa pale, Mungu aninusuru na si wazo la Kiislamu, nende nikaitie moto ile Kisuma baa, watu ndio watakataa kunywa pombe. Pengine inaweza ikajengwa Kisuma baa sasa kwa mageti ya vyuma ili isije ikaingia tena moto. Kwa hiyo wazo la kudhani kwamba ukiwalazimisha watu wataacha kosa si wazo sahihi, wala sio falsafa ya mwanadamu. Kila mwanadamu unapomlazimisha ukadhani kwamba atawacha kosa, ndipo anapojijengea uwigo wa kufanya kosa lile zaidi kwenye amani zaidi. Hapa kutumia mkono ni kutumia uwezo wako. Unaweza kuandika, unaweza kutunga vitabu vya kuonyesha madhara ya pombe, madhara ya ushoga, sawa na uwezo wako, bila kuathiri sheria za nchi, bila kuathiri amani ya nchi. Utumie mkono wako kuondoa ovu lile. Tumia mdomo wako kwa kutoa hotuba, kwa kuwaeleza watu uzuri wa hiki na kile, lakini sio kutumia mdomo kwa maana ya kutukana. Hapa utakuwa umeutumia mdomo sivyo, badala ya kuondoa kosa umeongoza kosa. Kwa hiyo hapa, ndugu yangu, mkono unatakiwa utumike, lakini utumike kwa faida na utumike chini ya sheria. Huwezi ukasema unaondoa kosa kwa kuvunja, kwa kufanya kosa. Huwezi ukasema kwamba mimi ili niwatie adabu watu mtaani, basi nakamata fimbo hapa nimpige kila mtu. Utapigwa wewe na utauawa. Kwa hiyo fundisho hilo, na mwisho ni kuchukia.
Ikiwa kweli mtu uovu fulani hupendi, basi kama huna uwezo wa mamlaka wa kuuondoa kwa mkono, huna elimu ya kusema, basi angalau uchukie mno jambo lile. Na chuki inatosha kuonyesha kwamba hili jambo mimi silipendi nalichukia. Lakini hao watu leo mtu anaweza kusema ndo kwa mimi nachukia ovu fulani, lakini ukiangalia mazingira yake yote aliyojijengea sio ya kulichukia lile ovu, ni kama kulipenda na kulishajiisha pengine na hata kulitenda. Na chuki kubwa tungeweza kuionyesha Waislamu ni kuacha hayo makosa. Mungu atunusuru nasi kweli, lakini miongoni mwa hao wanaonasibishwa na ushoga wakati mwingine ni watu wa dini, watu wa dini fulani, watu wa makanisani, watu wa misikitini, baadhi wananasibishwa. Sasa mungeuacha nyinyi, nani angepata hoja ya kuutetea? Wanaoutetea ni watu ni watu kutoka ndani ya familia zetu, wanaenda Umoja wa Mataifa, wanadai kwamba bwana, hii ni haki ya wanadamu, tunataka tuoane wanaume kwa wanaume. Tungewafundisha huku kwamba huu ni upuuzi, achaneni nao watoto, nani angepata nafasi ya? Kwa hiyo hatukutumia ile njia, ndio mpaka umezaa matunda ambayo ni hatari sana. Na swali lako la tatu, kama ninalikumbuka, lilikuwa ni juu ya Ahmadiyya, kushikamana na njia ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli hilo ni agizo la Mwenyezi Mungu ya kwamba tushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu sote, wala tusiachane. Lakini ndugu yangu ni Bwana Muhammad, Sami, watu walishaachana. Wakati inakuja Ahmadiyya, hayo makundi 72 3 yaliyotajwa tayari yapo. Kwa hiyo kimsingi agizo, amri ilishavunjwa. Basi Ahmadiyya haikuja kuongeza kundi, imekuja kuondoa huo mtengano, kwa sababu nimesema hapa, na ndivyo bishara za Mtume sallam, na hili ndilo jambo ambalo pengine ndugu zanguni wote watu wa dini tulielewe ya kwamba dini kama dini, watu ukishaona tu kwamba watu wamegawanyika dini fulani, wamegawanyika makundi mengi, kila kundi linadai sisi tunamwamini nabii fulani, lakini wanatenda kivyao, na kundi jingine linalodai kumwamini nabii. Huu ni ushahidi kwamba hawa watu wameshaachana na muongozo ule waliopewa. Vinginevyo wangekuwa kitu kimoja. Ile tu kufarikiana, kila mtu akawa na wazo lake katika dini moja, ni ushahidi kwamba kama kwa ujumla wao hawa watu wameshaachana na hawawezi tena kuwa kitu kimoja hata siku moja, mpaka waongozwe na Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu anapotufahamisha kwamba watu wakishaachana na dini wakafarikiana, hata kama wamepewa kitabu, hawawezi tena kurudi wakawa kitu kimoja wenyewe mpaka iwafikie ubainifu. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allah, mpaka awafikie mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwaonyesha, kuwaeleza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwamba njia sahihi hapa ni ipi. Wanayoungana naye wanakuwa salama, wanayomkataa wanaendelea na mitafaruku yao. Kwa hiyo hata wazo la ukhalifa, ndugu yangu, ulilolitaja mwanzoni, sawa na bishara za Mtume sallam, ukhalifa hauwezi kupatikana wala haukutakiwa uje kwa mawazo ya watu. Wanaulama wakae, mashehe wakae, nchi zikae, khalifa atatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu anaposema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim. Mungu mwenyewe atawafanya makhalifa mwenyewe kama alivyowafanya wakabla. Wakabla hakuna ukhalifa uliochaguliwa na watu. Wakabla Mungu mwenyewe aliwaweka watu, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Nabii Adam anasema Mwenyezi Mungu inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu mwenyewe khalifa kwa maana ya kiongozi, lazima unapokatika awekwe na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na Mtume salamu alitabiri katika hadithi moja, alisema, ni hadithi ndefu nisisome yote, lakini alisema baada ya yeye kufariki utakuwepo ukhalifa, baada ya ukhalifa utaondoka, kitapita kipindi cha wafalme watakaokuwa na jeuri na fujo, halafu utaondoka. Kitapita kipindi cha udhalimu, cha uongozi wa kidhalimu zaidi katika umma wa Kiislamu, utaondoka. Kisha akasema thumma takunu khilafatan ala minhaji nubuwa, kisha utakuja tena ukhalifa chini ya misingi ya unabii. Na huyu ndiye nabii Masihi Mahdi Isa mwana wa Maryam aliyetabiriwa na Mtukufu sana, na tumesema kwenye maelezo ya mwanzo, huyu ni mtu mmoja tu. Hivi ni vyeo tu alivyotajwa ili kumtambulisha katika mazingira na dini na makundi mbalimbali. Lakini Imam Mahdi, Masihi aliyeahidiwa, Yesu Kristo, alitakiwa aje kuwa nabii ndani ya umati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuja kuanzisha tena ukhalifa wa Kiislamu ambao utakuwa ushapotea, na bila ya huo Hakuna njia ya kupata ukhalifa. Hapo bila shaka utakuwa na shauku tena ya kutajwa nabii na nini, lakini ndio ukweli ulivyo. Ni mchungu lakini ni mtamu mno, haujaeleweka tu. Ukieleweka hakuna njia. Nabii wa Mwenyezi Mungu hajawahipo kuwalaana, siku zote ni rehma. Na yule anayedai kwamba Mungu kuwasiliana na waja wake ni laana, basi hajamuelewa Mungu. Amuombe sana Mwenyezi Mungu akufahamishe njia iliyonyooka. Salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mansuri Saidi Kabuma, natokea chuo cha uhasibu, nachukulia stashahada ya ugavi, jangine procurement, mwaka wa kwanza. Swali langu lilikuwa na maswali mawili tu. La kwanza lilikuwa ni kutokana na machafuko, mauaji ya mashehe nchini Kenya. Je, jumuiya ya Ahmadiyya nchini imefanya jambo gani kuhusiana na swala la amani Afrika Mashariki? Narudia tena, kutokana na machafuko nchi jirani ya nchi jirani, nchi ya Kenya, kuuawa kwa mashehe na baadhi ya waumini. Je, jumuiya ya Ahmadiyya nchini imefanya kitu gani kuhusiana na amani kwa wananchi? Swali lingine, je, kwa Afrika Mashariki hii jumuiya ya Ahmadiyya ina makao yote sehemu yote nchini, nchi za kwenye Afrika Mashariki? Assalamu alaikum warahmatullahi.
Juu ya mauaji ya mashehe kule Kenya, na niongeze, samahani kwa ufahamu, hata yasiwe mauaji ya mashehe, hata yawe mauaji ya mapadri, hata uwe uuaji wa mtu yoyote kama mwanadamu, Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya mara zote tunakuwa wa kwanza kulaani mauaji hayo. Aina yoyote ya umwagaji damu ni umwagaji damu, hata kama imemwagwa damu ya nani, yule ni mwanadamu. Wala tofauti za kidini hazijatufundisha kwamba tumwagane damu. Mtukufu Mtume SAW wakati wa hotuba yake ya mwisho ya kuaga inayoitwa hotuba aliyotoa kwenye hija yake, Hijjatul Widaa, alinasibisha utukufu wa siku ile, utukufu wa mji ule, na utukufu wa tukio lile, na utukufu wa heshima, mali na damu ya mwanadamu. Na akasema kama ulivyo utukufu wa Maka, ulivyo utukufu wa uwanja wa Arafa, na ulivyo utukufu wa siku ile ya hija, basi damu ya mwanadamu, hakusema damu ya mwanadamu, heshima ya mwanadamu na mali ya mwanadamu ni haramu kuguswa na mwanadamu yoyote. Kwa hiyo mauaji ya aina yote yawayo ni fujo, ni dhulma, na kama watu wa dini wowote, lakini hasa sisi Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya tunakuwa wa mwanzo kuyalaani. Na ndugu yangu, juhudi hizi tunazofanya ndiyo uwezo wetu. Tumesema hapa kwamba ufanye sawa na uwezo. Hatuna mamlaka, hatuna dola leo. Uwezo wetu ni kupiga kelele mbele ya dunia, kupiga kelele kwa wasomi, kupiga kelele kwa viongozi wa nchi kwamba jamani, tuacheni fujo, tuacheni hiki hiki na hiki kinachofanywa si sawa. Sisi tupo kutetea adili na haki mahala popote. Akiuawa shehe, kama ameuawa visivyo haki, tunasema kwamba jamani, kilichofanywa hapa sio haki. Akiuawa padri, kama ameuawa visivyo haki, tunasema jamani, hiki kilichofanywa hapa sio haki. Na akiuawa mwanadamu yoyote, sisi hatuna upendeleo kwamba tumtetee mtu tu kwa sababu ni mtu wa imani yetu. Anapouawa mtu wa imani nyingine tusiseme, tunasema kwa kila mtu, na hiyo ndiyo tunavyoona ndiyo njia ambayo inaweza ikaweka adili duniani. Kama tutakuwa na double standards, tunamtetea mtu kwa sababu ni ndugu yetu na tunamwacha mwingine kwa sababu si ndugu yetu, afanywe vyovyote, hatusemi. Hapo huwezi ukaweka misingi ya amani duniani. Kwa hiyo Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya tunachokiweza katika ngazi ya nchi, katika ngazi ya jamii, katika ngazi ya kijiji, katika ngazi ya popote, katika ngazi ya kimataifa ni kuonya, kuelekeza, kuwaeleza watu walio Waislamu na wasio Waislamu kama hivi kwamba jamani, kitu sahihi hapa ni hiki. Anaitaka anakubali, asiyetaka Hatuwezi tukamlazimisha, kwa sababu ukimlazimisha tayari, na hatuna mamlaka ya kumlazimisha. Kwa hiyo jumuiya, na hii pia nitajibu na suala la pili kabisa, jumuiya ya suala kama la Kenya linafanywa na jumuiya yetu ya Kenya zaidi, kwa sababu kiathari huku utapiga tu kelele, utaonya. Hata wakati alipotokea mashambulizi yale ya Westgate, sisi tulilani na nadhania vyombo vya habari vilitoa hiyo ripoti. Kwa Kenya, Murang'a Road pale sasa hivi ndio makao makuu ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya nchini Kenya, Nairobi na Uganda pia. Wandegeya, Bwana Musoke Mubiru hapa alikuwepo pale, ndugu yetu alisoma na aliishi sana bila shaka, na shekhe aliwahi kuwa shehe pia nchini Uganda, Amir na Bashir Mkuu kutoka kule kaja Zambia, ndio kaja hapa nchini petu. Kwa hiyo jumuiya sawa na uwezo wetu, sawa na hali, tunafanya kile ambacho kinawezekana. Bibi Hadija Salum yeye anasoma NIT. Mungu atusaidie sote tunaotafuta elimu. Mtume salamu alisema yule anayekanyaga kwenye njia ya kutafuta elimu, basi kila kitu kilichopo duniani kinamuombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu na msaada. Basi tusome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili tupate hiyo faida. Anasema naomba nijue kuwa kwani kwenye dini ya Kiislamu kuna madhehebu, mfano Ahmadiyya, Shadhiri au ameandika Waswari Sunna au ni Ansari Sunna, yana uhusiano gani na Uislamu? Ndugu yangu Bibi Hadija, bila shaka Uislamu aliouacha Mtume SAW sallam na wengine sote, aliouacha Mtume sallam haukuwa na madhehebu, ulikuwa ni kitu kimoja, lakini ndio Waislamu wamejigawa. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba Uislamu hauna madhehebu wakati wameshajigawa. Maanake ni sawa sawa na mtu ambaye ni mgonjwa, mguu umevimba, huku una hiki, unasema jamani mimi mzima sina tatizo, watu watakushangaa na hili, na utakosa tiba mwisho, sababu ikiwa hujakubali ugonjwa pia kifo tu ndio kinakufichua, lakini huwezi kupata tiba. Kwa hiyo ukweli kwamba Uislamu utagawanyika sio tu jambo la kimazingira, bali ni bishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Ni yeye mwenyewe aliyesema hilo, pamoja na kufundisha Uislamu na kuuacha ukiwa kitu kimoja na akawapa watu mwongozo, akasema umati huu utagawanyika. Alianza kwa kusema kwamba, kwa tafsiri tu ya Kiswahili niokoe muda, hadithi zipo, anaweza kwa Kiarabu chake, anaweza kunipa email yake nimforwardie hizo zote nilizozitaja. Thumma takunu khilafatan ala minhaji nubuwa, zipo wapi, anaweza kunipa email nimtumie. Lakini alisema Wakristo wamegawanyika makundi 71, Wayahudi wamegawanyika makundi 72, na nyinyi umati wangu mtagawanyika makundi 73. Na hakuishi hapo tu, akasema yote yatakuwa motoni, yote yatakuwa motoni isipokuwa moja. Hiyo kauli inatakiwa mtu popote ulipo, na mimi niseme kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, ndio jambo ambalo lilinipa touch baada ya kusoma hadithi hii, kuto kujiamini kwamba kama Mtume alisema makundi 73 na hapa mimi nipo najiita Suni au nimezaliwa ndani ya familia ya Kisuni.